Niko na connection. Bamburi,
Twende nalo, ngoja tuangalie ni
ebu wacha nipige simu saa hii. Wapi?
Unaona mambo. Haya ndio mambo kuongea na watu unavaa viatu. Makofi kwako tafadhali.
Wacha nipige simu saa hii. Just a minute.
Ngoja nikusaidia
Hapo sasa.
Bamburi, alafu nitumie full names.
mtandao I'm gonna block you.
Ha?
Mtandao unanibo.
Hawa baba sikupata kwa kelele.
Mtandao. Hebu shuka.
Nitumie full name.
I'm sorry, I'm sorry. Mi huwa nakuwa na decorum mtandao.
Just a minute.
Huwa na decorum. Tafadhali shuka kidogo pumzike. Okay.
Nitumie full name, nipige tu simu saa hii.
Anaitwa Penina Kimeru Mwakio.
Bamburi.
Bamburi ya. Tuwape pressure. Kuna watu wako pale pia na wewe fanya ongeza nguvu.
Wacha nipeane pressure saa hii, saa hii tu.
Good. Ongea na watu vya viatu ndo hii hapa. Usidharau sehemu jua.
Mambo.
Poa sana.
Simu haiwaki. Nawasha simu saa hii napiga.
Usijali, take your time, don't worry.
Yeah, like 10 minutes.
It's okay.
Mambo. Hey, I always love your vibes. Mi kuja tu kukuwatch.
Walai, hebu nibusu hapa pembeni hapa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Gani hakuna mkamilifu hapa. Sisi wote ni mashetani. Mnapigana vita na mnarogana. Mko wachawi wakubwa hapa. Hakuna mtakatifu hapa. Hakuna mtakatifu hapa. Mtu tu hawezi kutoka tu from nowhere anze kukutusi tu for no reason. Hapana. Ni free Mwakio, Mwakio aachiliwe, maisha mengine yaendelee. Na huyu Amali ana namba gani naye? Uzuri namba naitupa Friday nani Tuesday, so sina tatizo. Mi huwa natupa namba every Tuesday, nabadilisha namba, sitaki mazoea. Na Mwakio amefanya kosa gani? Kama ni vita za wamama wa Facebook, wanapiganaga all along, miaka yote huwa wanapigana. Kila mtu ni bully, hakuna mtu msafi hapa. Kila mtu ni bully kwa hii internet. Unaweza usiwe bully kwa njia ya maongezi, lakini ukakomenti ujinga ukatukana na wewe pia ni bully. Na mtoto nyumbani hapo. Sio poa. Makosa yake ni yapi? We mtandao kuja hapa. We pia kuja hapa juu. Mtandao kuja hapa na uwe serious.
Amkuniaje niko mkahawa lakini yeye tupo.
Uko mgahawa pia. We bibi yako ameshikwa, unapata raha gani ya kukaa kwa hiyo mgahawa?
Lakini ndio niko hapa si mbona kwako hapa sasa. Wanatakaje basi? Si nimesikia bali ningekuja hapa kwako.
Ina maana taarifa ndio umeipata sasa hivi?
Wanisikiza BK. Sasa hivi kabisa na wewe hapa, na wewe hapa. Nimesikia na wewe hapa sasa hizi tu.
Ala.
Acha nitoke nje, acha nitoke nje. Ngoja nitoke nje kidogo, ngoja subiri kidogo tu.
Hem, toka nje, mambo kimeumana. Hauwezekani kuwa umekula utamu for free.
Sawa, sawa.
Toka nje tuongea mambo.
Sawa, tulia basi.
Yeah.
Wewe kidogo tu. Ase vipi? Haya, nimetoka nje sasa.
Guys, allow me nifunge kamera sasa niongee vizuri. Shingo inaniuma.
Na guys, hashtag that free Mwakio. Ndio nimesikia na wewe sasa hivi tu.
Sasa sikiliza.
Na nakusikia nakupata.
Hakuna mtu ambaye sio bully kwa hii internet. Wewe mwenyewe unajua.
Exactly. I agree with you Boscan. Sisi wote ni mafia yetu hapa. We all, we make fun of each other.
Kwenye mafietu nimesema bully.
Tulia.
Kwenye mafietu sisi wote si mafietu. Labda ujieke wewe, usituingize si kwenye mafietu.
Wewe tulia. Let's focus, let's focus.
Kwenye ubuli sawa, lakini kwenye ufietu hapana.
Let's focus, let's focus. No, no. Watu chokozana hapa hivi. Hapa TikTok is all about fun. You know, there's nothing serious. And sijasema kwamba hajaikosea, ndio amekosea ndio. Lakini to the point where you take somebody to the police station, it means you want to affect their lives. It's not proper yani. And the guy was sasa tufanyaje basi, tufanyaje sasa, tufanyaje?
Chaku sasa Inabidi anytime ukipigiwa kuna pesa inahitajika, kwa sababu wewe kwanza, wewe ni mtu wako, mnajuana, mlishalala kitanda kimoja.
Awe tulia.
Tunaambizana reality. Jiandae mapema. Yaani kuna watu wanaenda kituo cha polisi sasa hivi. Tena ni watu ambao wanajitambua. Tunataka kujua issue ni gani, tukishajua. Wewe mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kuingia kwenye huu mchango ni wewe.
Yeah, that's true. And that's why I'm here. But Penina is loved. Penina is loved on this app. So hata lala ndani. Hawezi lala ndani kama tupo. Sasa nani yako kwa ground basi anatupasha?
Wapo wengi, wengine sitaki kuwataja majina. Mimi nishaongea nao.
Wase #FreeMwakio, hashtag let's go viral. We go to FIP, #FreeMwakio. Aja.
Eti amebully mtu. Mwakio guys. Umeona sasa kwenye ile hesabu ya mafyetu. Ala.
Niko na zoezi bunduki. Free Mwakio. Wewe free Mwakio.
Umeona sasa? Nilishasema kwa kuna wendawazimu na kuna haki, mambo ni mengi hii TikTok hii.
Wewe Oscar, wewe. Oscar.
Mtatuonyesha unafaa kwenda rehab pia. Kwenye hesabu yetu ya rehab upo, lazima upelekwe rehab pia na wewe.
Tuna maandamano ama?
No, kwenye hesabu ya kwenda rehab pia unatakiwa uende.
Wala siwezi kataa. Boss, siwezi kataa.
Kumbe kuna sehemu ya kufunga kamera hivi. Asante Mungu. Umesikia jirani? Ngoja sasa nikae vizuri sasa.
Wase, wacha usinitoe.
Free Mwakio, free Mwakio.
Hapo sasa.
Mwakio, free Mwakio. Bamburi Police Station. Bamburi Police Station Mombasa.
Let me read something.
Mtandao nitolee, acha mambo yako.
Sema.
Tuma treni to focus.
Naandika kitu, lia, naandika kitu hapa.
Unaandika wakati tuna focus na free Mwakio.
Si ndio, tulia kidogo.
Ala.
Usitoe.
Bamburi Police Station, popote mlipo. Tena Alhabibi ndo nakaa akaa kiti cha mbele hapo juu. Na mumfollow guys, follow ambayo iko big screen. Bamburi Police Station, popote mlipo. Bamburi Police Station, tunaomba muweze kumwachia mwanamke mmoja aitwaye Penina Kimeru Mwakio. Free Mwakio. Vita zao na wanawake wa Ulaya ni vita za milele ambazo haziishi, hazina miguu wala mikono. Mara huu una shamba, wewe una nyumba nzuri, wewe hujanyoa, wewe umenyoa, si na ujinga mtupu. Sasa basi, kwa kuwa waliomshitaki wanaishi Ulaya, wakuje kwa ground ndio wamshtaki vizuri. Hivi hivi mtamtoa Mwakio. Mwakio halali ndani nikiwa hapa. Free Mwakio. Una nyumba nzuri, una nyumba mbovu, wewe una gorofa, ujinga mtupu wanaopigania kwa hii internet. Tumechoka. Mwakio free Mwakio. Sasa maji hivi nikiuliza nimelipwa? Nimelipwa au? Hizi kelele napiga saizi. Hello? ATBK Mwaheaven yuko Kenya ndio maana amekamatwa Mwakio. Hizi ni habari zingine sasa. Haya ndio mambo ni mwecheche. Mwaheaven yuko, subiri kidogo jirani. Mwaheaven we subiri kidogo. Mnasema Mwaheaven yuko wapi? Yuko kwa ground. Tumekuisha basi. Ya Rabbil alamina. Wanawake ni maibilisi. Mwaheaven yuko kwa grao. Sasa itakuwaje?
Wewe eka biscuit basi. Hii hashtag ifanye kazi.
Wewe usinipangie masharti na hujatuma.
Hashtag. Sina hashtag.
Unaambiwa kwanza alimshtaki kwa ground. Tunatafakari hapa tutafanya vipi?
Atufanye nini? Atufanye nini?
Alimshtaki kwa ground.
Ni nani sasa?
Mwaheaven.
Wewe si rafiki yako?
Wewe umerogwa mtandao, sinizoee.
Zoe, kwa si rafiki yako?
Una ni kama akili yake haiko sawa.
Acha tu focus basi ndugu yangu. Wase that hashtag friend, that hashtag. But it has to be correct.
Free Mwakio, free Mwakio. Ngoja nishuke huko chini. Ngoja nishuke huko chini ndo tuongee vizuri. Naona hapa hatuelewani.
Amekosea nani sasa? So under what ground? Because he's a bully or what? Under what ground?
Mtandao, ngoja nishuke huko chini ndo tuelewane vizuri. Hapa sipigi kelele inavyotakikana.
Wadau vipi lakini wase that hashtag. So okay guys, that hashtag just be one word. Kesi baadaye. Guys, it has to be one word. It has to be one word. Okay, that's right. Yes, BTV, correct. Yes. Guys, it has to be one word with the hashtag. The hashtag has to be one word. Yes, mama, thank you. Yes, thank you. Yes, guys, it has to be a one word, okay? Put the hashtag capital F and M. There you go. Yes, that's so for it to be active and effective.
Kujifanya mwalimu naye hajambo.
Si mwalimu. Si hapa si ni activist sasa.
Umejifanya mwalimu ghafla bin vu.
Okay, it has to
Free Mwakio guys, free Mwakio. Lazima tupate taarifa nzuri inshallah bi kuduratika ya Rabbi.
It has to be capital F. So sasa mimi kama nimeenda kuhustle sasa itakuwaje? Yes, that's it guys, there you go.
Mtandao.
Yes.
Ikitokea ndo inaombwa si namna gani? Wewe unatakiwa uwe number 1, tena usitoe pesa ndogo.
Ah, wewe tulia, usinipange sasa.
Lazima nikupange. Wewe ndio ulikula utamu. Mimi napiga kelele hapa na sijai kumuonja. Mimi sijai kumuonja Mwakio. So kwa hiyo wewe uwe number 1 hapa.
Wewe ulikuwepo?
Mimi natoa moral support. Wewe ulionja.
Sasa. Wewe Boscan, ulikuwepo unajuaje?
Tuliwaona.
Tulia. Guys, the hashtag, it has to be capital F, okay? It has to be one word for it to be effective. Boscan anachoma manze. Ji manze ni niko kwa ndoa jamani. The station kwa nasikia ako Bamburi. Mama, yes, guys, that's the correct one. Hashtag the capital F, okay? For it to be effective, hapana mali sio hivyo. Yeah, that's right. It has to be capital F, friends, okay? So for it to be effective, it has to be capital F. So look at
Ningelikuwa nimemuonja sasa hizi ningepanda ndege.
We tulia, tulia, tulia buda.
Tuambizane ukweli bwana. Hiyo kelele ambayo nimepiga hapo nafikiri ni bure.
What do you say?
Hiyo kelele nilopiga hapo. Majirani
Asu kwani ushuki wewe, kwani kujia nini? Ushuki chini?
Nashuka sasa hivi. Sinaacha vitu vyangu sawa.
Guys, it has to be capital F, okay? Na guys, listen, sisema ati Mwakio hajakosea mtu, lakini to the extent where you take someone to the police station, okay? That means you want this guy to be put in, to be locked.
Yeah.
And I don't think that's what it's all about TikTok. I know wakati mwingine watu people cross the line, but for you to take someone to the police station, mtu na watoto, hiyo ni noma tu yani. Okay, ule mtu tunafaa kupeleka polisi ni Ruto. Sio Anasema Usikani saa zingine wallahi.
Ruto tena. Mtandao, wacha kucheka cheka, tuko very serious.
So unataka nilie? Si tuko hapo hivi tunaandamana kwa mtandao. Guys, this is the power of TikTok, power of internet. Solidarity. It's about solidarity, my friend. Solidarity. Okay, leo mimi, kesho wewe. It's all about solidarity, friends. Okay, sometimes it's never that serious. Okay, thank you. Yes, I can see we all have the hashtag now. That's right. So it is capital F, okay? For it to be effective and to go to FYP, it has to be capital F. So use the hashtag capital F.
Mwalimu wa English.
Okay, yes, that's right. Yes, thanks, Lord D. 32, yes, it's correct.
Mwalimu wa English.
Asio tulia Buddha. Okay, it has to be capital F, yes. That uniform is important. There you go, there you go. So you can go viral now. So whatever's happened, watashughulika tu.
Nafungua kamera muda si mrefu guys.
Hapo sasa, si niki hapo basi watu mimi mwandishi. Sisi kwa mama yani. Mimi kuja mwanzo kwa mkahawa hapa hivi sasa imekuaje? Ah, there you go. Thanks, thank you. So there you go. So guys, it has to be capital F. Okay, you see that it is capital F, capital M for it to be effective. There you go. There you go. So it is hashtag free Mwakio.
Okay, it's all about being in solidarity with Mwakio and her family, isn't it? And this is the power of internet. When we come together, one of us needs us. So whatever the case, hiyo tutajua baadaye. Lakini kwa sasa atoke tu nje, tuachiliwe. No, hakuna space. Queen M, hakuna space. Guys, hakuna space. It's just capital F. Hashtag capital F. There's no space. One word. No, my God for backup. Hakuna space. Guys, the meaning of hashtag is so that it can be consolidated. Then it goes viral. That's the push hashtag. So it could be easier to go viral. Okay, so it can be easier for this to go viral. So it has to be in unison, okay, guys? It has to be in unison. So use the hashtag. Yes, there you go. Yes, thank you. Yes, I can see that right. There you go. We're getting now. There you go. We're getting. Thanks, guys. You got Dolly hapana, Dolly hapana. Don't confuse people, guys. If you don't put the hashtag, it won't go anywhere. Guys, if you don't put the hashtag, it will not go anywhere. It will be useless. Because the thing is, so this live stream will go viral. That is why you need to put that hashtag. There goes. And Queen M, Queen M, ona, capital F, capital F. So hashtag, guys, even nimeandika hapo hivyo. See the hashtag, capital F, yeah? So it's a hashtag. No, it has to be hashtag capital F. So capital means big F. So it is big F. Oh, okay, that's what capital means. Big F. There you go. Yes. Thank you, Queen M. Sana shukuru. Queen M, thank you. You got it. There's no space. Misali, hakuna space. Hakuna space. It's one word. Yes, Sophia got it. There you go. Yes. So that means the live stream will go viral easily and it can be consolidated. Okay, there you go. See, Anna, thank you. Yes, Anna got it. There you go. Historia, Isa got it. Ah, majirani mko sawa tu. You good students, guys. There you go. We got it now. We got it. Karin Lau, yes, got it. The favorite one, thank you. You got it. Lucy, kama weka hashtag. There has to be a lady, yes, you got it. There has to be hashtag. Okay, there has to be hashtag. You see now, look at the numbers there. The numbers going good. If you get to 1,000, then it will go viral automatically. Guys, if you go to 1,000, then it will go viral automatically.
You have been waiting, yeah?
No, by the way, miss, hapana, miss, don't do that. No, wait, girl, baby, don't do that. Guys, don't do that. Girl, baby, don't do that. You confuse people. Guys, look at my wall. That's how it's supposed to be like this, all right?
Mwalimu huyu naye. Hey.
Well, it's one word. It's Mama Gen Z. It's one word. There you go. Veronica Kamau. That's it. Shiro, it has to be one word. Shairo, it has to be one word. Kanu Kore God, yes. Ama Kena Wanjiru umeipata hapo sasa. Hapa Maureen Francis, it's one word. Guys, look at my wall. Look at this. Yes, Miss Day, Miss Dine, mna majina lakini. Like Glado Pink, yeah, you got it. Mamas, yeah, mamas umeipata. Na majina mko na majina hapa. Njikri hapana, Njikri hakuna shortcut. What do you call it?
Ah, tushuke chini huko sasa.
It's just one word.
Twende huko.
Guys, well done. Guys, well done. Thank you, guys. Well done. Guys, listen, if you don't, no, Mluya wa Kakamega, pana. Guys, it has to be one word, okay? And it's not capital. Only F is capital. The rest is small letters. Guys, only F is capital. Waseko nimeenda zoezi sasa niko manze ai. Niko no ela siko normal, ndio maana niko hapa. Siko normal. Kibarua si. Alafu ndio kuchambua baadaye.
Haya. Mwenye uwanja wake kaingia. Aki mnaniingisha, mnanifanya mimi naingia live kweli?
Hapana.
Ah.
For presidency. Bros for presidency.
Ah, we koma. Mi president wa nini?
Labda
Mnanipana haki ya Mungu mimi sikupanga kuingia live. Si mnajua?
Tuko hapa sasa.
But mimi akinikuta matatizo, mtu azijitokeza afanye kama mimi hivi. Ni ngumu.
Atakuja, atakuja, tulia.
Atakuja nani?
Atakuja.
Focus.
Barikiwa pia ndio sasa.
Too much information wallahi billahi.
Guys, listen, guys, look at here, guys. It has to be one word, okay? One word. Okay, one look at one word. So it's hashtag free Mwakio. It has to be one word, capital F, okay? Big F. So you have to put hashtag and then big F, okay?
Bosca, niko nimekuja nini kujienjoy, lakini sasa itawezekana.
Kujienjoy nini?
Lakini hawajalipa, sisi taja jina mkahawa, hawajanilipa.
Wewe unataka kulipwa?
Ah, si kwani? Wewe no na Kairitu ka jeshi. Eka nini eka eh?
Ulivyokuwa unapeana utamu, Ulivyokuwa unapeana utamu je?
Ulikuwepo?
Si mlijianika?
Wapi? Awe tulia nani?
Ala, kwani mimi ndo sikumbuki au?
Wewe tulia. Hizo ni jaba. Guy, it has to be, guys, it's one word, okay? You have to put the hashtag and then big F or capital F. So it's hashtag then big F, right? There you go. So let's Mwakio aachiliwe tu. Na Bosskhan ameshikwa kwa nini basi? Kwa ground tunasemaje?
Wewe uliza.
Sina uliza nani?
Kwani hiyo kamera iko wapi? Inaflipiwa wapi?
Ah, ndio mkuu ameingia sasa. Haya. Haya, hebu tupe habari basi, tupe habari.
Habari gani unataka?
Zote watu wameingia hapa, watu wajui nini kinaendelea. No, you're a good man, Bosskhan. A good man.
Wameharibu kila kitu huku chini.
Guy, it has to be hashtag free Mwakio. It's one word. Guys, it is one word, friends, okay? Guy, it is one word, free Mwakio. So one word, capital F, and then free Mwakio. Just take my book here. Look at this, guys. Look at this. Something like that. Yeah, they go, yes, Zal, yes, that's it. There you go. No, hakuna Sabri Cosmetics, hakuna nini, hakuna space. Guys, hakuna space. It's one word. What else? It's one word, hakuna space. It's one word. Sasa was kind of sio ni hapo wenyewe. Itakuaje?
Sijui kama nasikika.
Hi, you can hear.
Aki mnaniingiza live. Sikupanga kuingia live mimi. Aki roho ya huruma. Huruma unaponza siku zote.
No, tumsaidie tu kama naweza tu. Kuna mtoto mdogo pia. Si alikuwa grandma juzi juzi tu yani.
Free. Sasa hapa tunafanyaje? Ngoja leo nifanye.
Hashtag free Mwakio. Weka kibao basi.
Ah, tayari ujumbe ushafika. Watu wameenda police station already. So yeah, so hopefully everything is gonna be alright then.
Hapo sasa.
Tusubiri tujue itakavyokuwa.
Ndio sasa.
Na mtandao usikosekane.
Eh?
Usitoroke.
Ah, niende wapi sasa umenita hapa? Nakuja niko nje pia. Sasa sijui itakuwa aje.
We jiandae tu.
Kivipi sasa?
Ala, kwani nataka nifanye ile nani?
Guys, just be one word, friends. Okay, guys, it has to be one word. On serious note, yes. If you want it to be viral, that's free Mwakio to be one word. Ndio boss.
Gani?
No, you have to press again. So, guys, it has to be one word. Okay, like that.
Free Mwakio, free Mwakio, free Mwakio, free Mwakio, free Mwakio. Ngoja sasa nipige simu nijue waliofika. Mimi na wa mute. Endelea mtandao, ngoja nipige simu nijue what's going on.
Tupashe tu. Guys, listen. The purpose of hashtag is so that it can go viral, okay? So TikTok will recognize this as popular. So they will make it go viral. So it's hashtag capital F free Mwakio. Okay, so it will be consolidated. Alright, guys, it will be consolidated. Now listen guys, I know I'm not saying ati Mwakio hajakosea watu, ndiye amekosea watu, lakini to the extent where you take someone to the police station, that means you want to negatively influence the life of that person. See, when things go to police station, it can be serious, and that means that you're affecting other people's lives. And that's why we're here, isn't it? So atapambana kwa kotini tu, lakini kwa sasa asilale ndani tu yani. Ana watoto wake pia. Unaona sasa? Unaona sasa watu wangu. So yeah, so let's do what we can. And number one is to make this message go viral. That's why we use that hashtag. The hashtag F, F has to be big, and then free Mwakio. It's one word. Okay? Kwa wale wameingia sasa hivi ni kwamba habari ni kwamba Mwakio ameshikwa. Sasa Bosskhan kuna watu kwa ground pale anatupasha. Okay. And what you're doing here, just want you to let Mwakio go free, whatever it is.
Ati special. Wewe Gathoni ndio special niko hapa juu. Wakati unashika Gathoni unashikwa utanikumbuka. Wewe Gathoni ukiwa na shida utatukumbuka tu. Don't mock, don't mock. You don't kick a dog when it's down. You don't do that. Guys, you don't kick a dog when it's down, okay? Sijui mbona ameshikwa, sijui ndio Bosskhan anafuatilia. Guys, this is the power of internet, isn't it? When one of us is in trouble, we all come together. We come in solidarity. Yes. Ni watu uchambana, asi uchambana wote, asi utusiana kila mtu tu. Sasa uchambana unajua unajijua tu yani. Sasa wanu mbona ndio polisi? Okay? So anyway, guys, let's go. Ah, Mr. Jali. Gathoni, I don't care about Gathoni, I don't care. You don't come here and disrespect me if I'm sorry. Kwani mimi ni wenyu? You don't do that. You don't do that. Anyway, back, let's focus now. Jesse, hapo siwezi jibu. Hapo mbona natusiana hapo siwezi jibu, lakini mjue kwamba hawa si wanachambana. Hawa si walitoka Facebook pamoja wakakuja hapo. They're all friends, they know each other. But to the extent where they go to the police, I think that's a bit unfair. Because wote wametusiana wote. Wote na wazazi, wote na watoto. Okay? But it's a lesson for us. This is a lesson. So sometimes tusivuke mpaka tu. Hatujui tufanya nini? Wewe tulie. So anyway, listen. So Bosskhan anapata maagizo, anafuatilia kwa juu kwa ground kwa vipi. But for us, let's carry on with the hashtag, guys. Okay, let's carry on with the hashtag. So it's hashtag is free. So tulie. Nani bani tulie. Wait, Sarah, are you talking to me? Sarah, unaongea na mimi ama? Wait, Sarah, unaongea na mimi? Don't be a coward. Useme tu unataka kusema nini? Lakini ni bamba yani. Guys, listen. I think lesson here is this. One, sometimes we have to know where to draw the line, isn't it? Lesson number two, unaongea sana. Kwani naongea ndio maana niko hapa juu. Wewe Koni, niko naongea sana ndio maana niko hapa hivi juu. Wewe Koni, naongea sana ndio maana niko hapa. So tulia, let's focus. She's not her husband. Daxplay, I don't know the details. Wait, Daxplay, I do not know the details, okay? What we are saying is, let Mwakio have justice, okay? So that's what I'm saying. Let Mwakio have justice. And the justice is free Mwakio. Hawa si wanatusiana kila siku. We are not interfering with the law. Well, no. Also, the law protects us. The law gives us permission to demonstrate. And that's what we're doing here. Sheria ni kama msumeno, si ndio? Sasa kila mtu ako na hiyo freedom basi. What happened to Mwakio? Then let's carry on. So this is a hashtag. So the hashtag is free Mwakio. Kisi mnanibamba lakini. Mimi naongea tu, mimi naongea. Mimi sina noma. Mimi sina noma. Naongea sana tu, lakini sawa. Kama unaongea sana usitoke basi. Okay, what? Yes, Kari, I agree. Yes, but the same law also gives us permission to demonstrate. Okay, so also we are protected by the law as well. So what you're doing here is not illegal. Actually, we are exercising our right as well. Okay, hiyo si hatujui know the details. Bosskhan anatafuta anashikiza ma details yote yani. Na kwa kuna njeve hapo, mbona nishika sawa basi. Yani guys, free Mwakio, let's carry on. The hashtag is free Mwakio, yes. Suits. Kari, okay, Kari, you're so negative. Kari, let me see what you Kari.
Ndani ya dakika 3 nitawapa taarifa nyingine guys. Mambo ni mengi, wahusika wameshafika polisi, so tusubiri watu kitu gani kitaendelea. Wameshafika already, so tusubiri kitu gani ambapo kitasonga mbele baada ya haya hapa. Anyway, kuna wengi ambao labda ni maadui zake na waona hapa wakiandika aendelee kiumane kuumana, na mi nasema siwezi ku Thank you, thank you Chelsea. Nasema hivi, siwezi kumzuia mtu kuzungumza, but uungwana ni vitendo. Leo hii ndio uko polisi, kesho utaenda wewe.
There you go.
Imagine hiyo.
Yes.
Guys, na tukisema kwamba eti Mabuli ametukanana, ametusiana, hakuna msafi kwa hii TikTok. No one. Hata wewe ambao comment section pia una ubaya wako. Una ubaya wako, unatusi watu left, right, center. Ni vile hujulikani.
Correct.
Na hapa TikTok kuko hivi, kama mmeamua kwenda nalo, mwende nalo, lakini msipelekane polisi. Si mnajiweza? Yoyote ambaye anakupeleka polisi ni sasa ni mchawi wa maisha yako yote yani. That's why hata hizi vita hazitowahi kuisha za watu wa Facebook, hazitowahi kuisha.
But sioni reason ya kumwombea mabaya. Guys, wanakuambia ukiona mwenzako kwenye shida muombee, hata kama ni shetani muombee, because haujui kesho yako itakuwa kwenye mikono ya nani. So tunasema free Mwakio na hopefully itazaa matunda kwa sababu watu wako kwa ground already, wako kwa ground. Yeah. Kwa sababu Mwakio si kwamba anaweza kaja katusi mtu na pia mtu asimtusi. Alitusi wakatusiana. Ngoja. Blessed, kwa kuwa umeleta matusi, nilijua unaweza ukatukana na mengine lakini sio kuleta negativity, so I'm block na kublock. Thank you. Una uwezo wa kumzungumzia Mwakio the way unavyofikiria, lakini usitukane na matusi ya nguoni. Wewe zungumza, but tunachotaka Mwakio atoke ndani. Mengine hatuhusu sisi hapa. Lakini ukileta hapa mambo ya kutukana na matusi ya nguoni sio namna gani? A a. Na kublock ukienda gani? Sitaki negativity hapa kwangu hapa. Labda mimi ndo niilete hiyo negativity, lakini comment section hapa kwangu hakuna hakuendagi hivyo.
Where's my pen?
Yeah, tunahitaji huyu mwanadada Mwakio Penina Kimeru aweze kutoka.
That's right, yeah.
Yeah.
That's
Kwamba anatusianaga hakuna msafi, kila mtu anatusiana hapa. Yes. Hakuna ambaye hatusiani hapa. Kama ushawahi kupanda kwa guest ya mtu na bado unaendelea kupanda, msiniambie nyinyi ni watakatifu. Mtu anaweza tu kakakukwaza kuambia kumanina, hivyo tu tayari wewe ushatukanana. So hakuna msafi wa kunyoshiana vidole hapa kwa internet. BK tafuta kiki sio kwa Amerika tayari. Na nishatafuta watu wako polisi already. Naongea nao nasubiri majibu. Wako hapo hapo polisi. Ama kweli hii dunia hii TikTok. Hii TikTok imejaa mashetani. Hamuna huruma. Hamuna huruma hata kidogo. Yaani Mwakio akaunti yake imekuwa banned, imebaniwa. Hamjatulia. Hata haja celebrate issue ya mtoto ya mjukuu wake. Ndio ilikuwa mwezi wa 5 sijui. Kidogo kidogo ndio huyo mnamweka ndani. Kidogo kidogo kesho ni holiday. Kwa hiyo akae mpaka Monday. Akae mpaka Monday. Maiye. Mko na maneno sana. Ala. Watu wako na roho ngumu. Watajua wenyewe bwana. Mimi mtu akinikosea nikiona amezidi, I swear to God. Mimi nakufuata. Sina muda wa kupeka polisi. Nakuja na kuweka alama ya maisha nikiendaga. Ala, si mnajifanya majambazi hapa? Ye, nakufuata mpaka mlangoni. Nikiona umenifika hapa, nakuja mpaka mlangoni kwako nagonga. Nikikukosa naacha alama kuonyesha kwamba nilikuwepo. So it means next time nina uwezo wa kurudi nikakupiga pasi ya meno nikakuacha kibogoyo. Ah, mimi sicheki na nyani nikavuna mapua. Mimi nikiona mambo ni mengi hapa. Jirani nakufuata, haujalishi uko nchi gani. Haijaisha. Mumesikia kwamba walianza kumtumia mabundi, si ni bundi. Yale madege makubwa makubwa yenye macho yamekaa kwenye nyumba ya Mwakio. Kuruku, kurukuku, kuruku, kurukuku. Majirani wanajiuliza, tangu tunaishi miaka yote hapa hatujawahi kusikia ndege za namna hii. Mnamtumia mabundi. Majirani hawalali, kumbe ni wachawi wa TikTok. Wachawi wa TikTok wanataka kumharibia maisha mwana. Majirani ombeni, ombeni Mungu sana mimi siwakute haya. Huyu jirani ananiambia jana usiku kuruku kuruku, eti linacheka. Bundi anapiga makelele huku akicheka. Huyo sio bundi, huyo ni binadamu. Nimemwambia Mwakio uende baharini ukaoge. Hawa mama watakumaliza. Usikute ni wivu wa hiyo nyumba labda alijenga, I don't know. Mimi sielewi mambo yao mama, watajua wenyewe.
Lakini pia Mwakio, na wewe unahitaji nyumba kuonyesha maadui zako nyumba, si ndio unasababisha mahasira zaidi ya kukuataka? Unajua maendeleo mengine baki nayo peke yako. Ni vile watu hawaelewagi na wafundisha kila kukicha. Maendeleo mengine ya maisha yako yawe siri ya maisha yako. You don't have to prove to anybody. Hapa kumejaa wachawi, kumejaa watu wabaya. Si kila anayekupigia makofi congratulation kwamba anakuambia hongera. Hapana. Wengine anatafuta njia ya kukumaliza, hata hiyo nyumba usiingie. That's why nawaambia maisha private ni maisha mazuri sana. Unaishi kwa amani. Leo hii nendeni T-clip, si ni T-clip. Nimeweka niko nani? Niko Italy. Leo hii niliwaekea niko Italy. Kidogo kidogo nawekea niko Zimbabwe. Kidogo kidogo niko North Island. Yaani ni kwa sababu mimi ndo najua nilipo sasa. But kwa kuwa nyinyi ndo mnanipangia nilipo kwamba mnanijua sana, ndo naendelea kuwachanganya zaidi. Maana yake nini? Maisha ya kukaa kivyako vyako, maisha ya usiri, maisha private ni maisha mazuri sana. Kidogo kidogo nitawekea niko Nairobi, ndo muniroge vizuri. Haya mambo ya house tour, haya mambo ya kuonyesha mambo mazuri ambayo umemiliki kwenye maisha yako, please stop, wacha. Watakuua kabla hujafanikiwa. Umenunua gari mpya unataka kuonyesha watu. Wacha wakuone unaendesha, lakini wasifikirie ni la kwako au labda umeazima. Wakuone tu ukiendesha. Wakuone tu ukiendesha, wajiulize, hili ni la kwake? Au ni la meazima huyu? Au ni la Monster? Au ni la King Al Habib? Watu wajiulize maswali. Hiyo ndio inabamba. Lakini ukitaka kuonyesha sio namna gani unaenda kuwatambia, kuonyesha kwamba Mungu umefanikiwa, jirani, unapigwa bonge moja la ajali. Kipochi mwenyewe unakikuta huku, mguu huku, kila kitu huku, unabaki kujiuliza, ni nini inaendelea? Haya, kuna ngoja nipate habari kamili ya kile, nipige tena simu na mute guys, na mute.
Basi niko kelele mahali mara sana mute, niko kelele mimi. But let's carry the hashtag, friends, okay? Remember it's hashtag, so that's the hashtag, okay? And it has to be big F, okay? Big F for the hashtag to be effective. So it's a one word as well, okay? TikTok hii tumemuona TikTok hii, one of the biggest bloggers we have. That's it, yes. Guys, free Mwakio. Yeah, that's right. So capital F, we say capital F, Mwakio is one word. Okay, it's one word. Honorable, no mtu ameandika TikTok wiki hii ameandika free Mwakio. It should be like that. Okay? So it's capital hashtag capital F Mwakio. Okay? For it to be effective. Hashtag capital F Mwakio for it to be effective. Okay? So guys, when you free Mwakio, it's one word, friends. Now, the reason why the hashtag is important is for it to go viral easily. So that's what, guys, thank you. That's the one. That's it. That's it. We all got it now. So it's hashtag and then free Mwakio. It's one word. Yeah, guys, keep going, keep going, friends, keep going. If you go to 1,000, it will go viral again. So we are at 40. Let's keep going. Guys, look at the spellings so that we don't start counting again. I can see the numbers from my end. Okay, we want to go to 1,000. Guys, I can see from my end, I can see the numbers. So we want to go to 1,000, friends, so they can go viral. Okay, look at my friend. No, Susan hapana, Susan, it has to be capital F. Guys, listen, if you misspell it or small f, it won't go viral. Okay, the capital F is very important. So it's hashtag free Mwakio. And Boscan amesema tu guys, okay, hapo kwa TikTok hakuna aliye msafi. Okay, watu chambana wanatusiana, but we are learning now. We are learning. So I'm sure Mwakio has learned her lesson. But for now, what we want to do is to make sure she's out. Yeah, reputation ni wewe, hiyo ni wenyu tu. Yeah, Lion. Sawa. Yeah. Sasa Utaniita.
Guys.
Okay, Bosca zidi.
Yeah. Atatoka tu ndani leo leo bwana, wasituletee mambo yao. Ni ukweli yuko ndani. Yeah, hiyo tushathibitisha.
Yuko ndani, lakini kwa uwezo wake Mungu muweza juu ya kila kitu, lazima atatoka, sababu bado mambo yanaendelea hapo kwa hicho kituo cha polisi hapo. Inshallah tuombe kheri bwana. Yeah. We, lakini haya mambo jamani, kushikwa shikwa nao ni nuksi. Mimi ukiniletea bwana kuroga na kupiga papai ya kichwa pa. Napigia Pemba, Zanzibar, mko wapi amkeni? Nasumbuliwa huku. Anaitwa nani? Anaitwa Lady Jacqueline Ombewa, Queen of the Ndhiwa. Anafanya kazi gani? Anafanya kazi ya kukata sabuni huko Ndhiwa. Amenizoea sana. Amenifika kwenye maungo. Piga nazi ya kichwa. Tukitoka hapo, nani mwingine? Kuna Kapustunye. Jumlisha usia. Tutakuja kuuana hii TikTok. Mtakuja kuuana hii TikTok jamani. Mwacheni hizi mambo. Mtakuja kuuana, I swear to God. Ngoja nipate maoni ya watu one by one. Nipate maoni ya majirani pia wanasemaje. Ni vizuri pia kucommunicate na watu. Hey, Val.
Hi, boss. Hi, Boscan.
Hi, how are you?
I'm good. Mambo.
Mambo sio mabaya.
Ngoja nifungue.
Fungua kamera.
Finally.
Finally tena.
Si ndio finally umeshika hata mi simu yangu hata sijai kuja live.
Hujai kuja shangazi.
Ah?
Unapendeza mashallah. Uko poa?
Niko poa, and you?
Hello, girl, hello, girl, hello, hello, hello.
I love your vibe.
Mtandao, punguza kiherehere kama chupi ya Diana. Ni nini unatafuta unaona unatafuta natukana?
I love your vibes. Like,
Hali.
Ni nini amekujulia hali wewe?
ngoja niwashe taa. Ngoja niwashe taa vizuri.
Mtandao utakusababisha mimi niingie kwenye vita ambazo hazina msingi.
A minute. Wacha niwashe taa.
Mimi naongea na shangazi, unaingilia kati.
Hebu wacha niwashe taa guy. Mambo.
Shangazi, tunapitia magumu bwana.
Mbona?
Mwakio amekamatwa yuko jela.
Why? Wapi?
Bamburi.
Tupige simu.
Unamjua OCS pia unamjua. Kuna watu wako kwa ground already. Kwani una connection?
Niko na connection. Bamburi.
Twende nalo. Ngoja tuangalie.
Ebu wacha nipige simu saa hii. Wapi?
Ndio mambo kuongea na watu unavaa viatu. Makofi kwako tafadhali.
Wacha nipige simu saa hii. Just a minute.
Ngoja nikusaidia.
Bamburi. Alafu nitumie full names.
Mtandao amko na block.
Ah?
Mtandao unanibo.
Hawa baba Sekpata iko kelele.
Mtandao.
Nitumie full name.
I'm sorry, I'm sorry. Mi huwa nakuwa na decorum mtandao.
Just
Huwa na decorum. Tafadhali shuka kidogo pumzike.
Nitumie full name, nipige tu simu saa hii.
Anaitwa Penina Kimeru Mwakio.
Bamburi.
Bamburi ya. Tuwape pressure. Kuna watu wako pale pia na wewe fanya ongeza.
Ah, wacha nipeane pressure saa hii, saa hii tu.
Good. Ongea na watu vya viatu ndo hii hapa. Usidharau sehemu jua.
Mambo.
Poa sana.
Ah, simu haiwaki. Nawasha simu saa hii napiga.
Usijali, take your time, don't worry.
Yeah, like 10 minutes.
It's okay.
Mambo. Hey, I always love your vibes. Mi kuja tu kukuwatch.
Walai, hebu nibusu hapa pembeni hapa. Makofi kwako.
Na ingine
Thank you, very important. Unapatikana wapi my darling sweetheart?
Denmark.
Ah, kumbe mtoto wa majuu ndio maana unapendeza, umepigwa kiyoyozi.
Wapi? Tunapigwa huku na baridi na sijui na nini. At least kuna jua sahi.
Mungu ni mwema.
Tunapiga simu sahi anatolewa.
Very good.
Simu ina charge 10 minutes napiga.
It is okay. I have time.
Meanwhile, wacha tu ni text mtu hapo sahi.
Sawa.
Otherwise, Aki, I always love your vibes. Siendagi live. Hata watu watashangaa wale wako live.
Walai, hujaingia live?
Mi nakwanga silent viewer.
Chini chini ya maji, lakini Mungu ndo, kuna reason why Mungu amekuleta uje hapa.
Imagine hata nimetuma request.
Ngoja ni usijali na block watu. Mimi mtu akiwa
Watu wa comment. Kwani pua yangu imedu?
As long as wewe ni mwanadamu na unaishi maisha mazuri kuwaliko, so you don't have to worry. Mimi napeleka mtu Shakahola.
Exactly. Waambie naishi vizuri.
Yeah.
Siteseki Europe.
Mwingine Laura kula block ukiendaga, yani hapa kwangu ni kuwa block one by one. Sihurumii mtu. Thank you. Tuendelee. Yeah.
Jabri, besti yangu mwingine ananitext. Ma silent viewer wako wengi hapa. Ako France ananiambia nakuona peana tu kiss.
Mimi ndo kipenzi cha warembo wote, mwambie asijali. Yeah.
Tunapiga simu saa hii Mwakio. Mbona ameshikwa?
Kuna vita za hawa watu wa Facebook, kuna watu wa TikTok, watu wanapigwa wanatukanana gani kawaida hii TikTok.
Yeah, it's so normal.
Na unajua ukinitusi nikakutusi na maana ni ngoma draw. But mnapopelekana polisi sasa ni mambo mengine ambayo hayaeleweki. Yeah.
Eti pua yangu ni ya Mluya jamani.
Huyo nishamblock kitambo huyo. We focus. Mimi mtu akiwa kwa guest yangu hakuna mtu anaruhusu kumzungumzia chochote.
No, but it's normal. Negativity pia
It's very normal, but mimi kwangu nakupeleka Shakahola.
Eti pua yangu imefanya nini jamani?
Hiyo pua nzuri ni we kwanza umependeza, una vitamini D. Vitamini C unayo. Sina kuambia
Tunapiga simu sai. Thank you.
piga simu. Hata ukifa hauozi, ni vile tu hujaambiwa. Ala, hujaambiwa.
Hajaniambia. Ah, maheta bana. Simu go slow tutoe Mwakio. Huh?
Twende nalo. Imewaka.
Ndio inawaka.
Very good. Napomwangaikia Mwakio utafikiri alishanipata kwa alishanionjesha hata utamu hata kidogo.
Mwakio anakupenda vibaya, mbaya sana. Eti how much?
Achana nao, wewe focus, achana. Ananiuliza mimi.
Wewe Boscan, mbona hujai tuonyesha hata demu yako?
Hapana, wamroge.
Eti hii simu mbona itaki kuwaka?
Ina maana kumbe unifuatiliagi vizuri hapa.
Oh, nakufuata.
Sasa mbona ananiuliza kuhusu demu, sio demu. Uliza mke wako yuko wapi?
Mke wako uko?
Nitakujibu tukimaliza hii mambo ya Mwakio.
Eti nipe val. Enri, kwani una mdomo? Si ujiongelele.
Achana naye huyo. Focus, achana comment section ya.
Inawaka.
Yeah.
Hey, but ebu watu mwache. Mwakio is a darling. Mbona wanamhate?
Don't worry, usiongeleshe, we tulia, focus hapo kwenye simu. Yeah. Eti Vali nakutaka. Punguza nyege wa mbona unaandika hivyo. Tuko kwenye biashara sasa hivi ya kumtoa Mwakio ndani. Yeah. Huku kuna watu wako kwa ground already, lakini tunaongeza nguvu. Kwa uwezo wake Mungu.
Ngoja niangalie namba.
Mimi nasoma comment tu yani. Hujiandikisha vibaya hapa, Shakahola moja kwa moja. Na ujue ndo hapo kukutoa kukushakahola ni 20 2030 huko.
Ina start.
Usijali wewe mimi na wewe uko tu sawa. Yeah. Mjifunze kuheshimu watu, maisha ni mafupi haya.
Ngoja.
Yeah.
Present.
Yes.
Ngoja, one minute.
Na hiyo simu mbona imezima charge?
Ah, juu haitumikangi sana, inatumikanga tu ku
Oh, kwa nyumbani huko ya? Oh, I get it. Sawa sawa.
So nikitaka kupiga direct call natumia hii.
Oh, safi sana. Very good.
Ni mbaya na hii simu. Wa?
Guys, tuendelee kutap tap basi. Endeleeni kutap tap, share the live.
Hapo sasa comment section. Hatuna madharau watu. Na comments zinaenda haraka JB.
Nani kwani huyu Val? Agal Toto.
Nafikiri
Mtoto maji ya kwanza, mtoto biskuti, mtoto umependeza, toka kikombe kidogo. Val, toka kikombe kidogo tafadhali. Ngoja tupige simu.
Ngoja kidogo, acha nipige simu.
Okay, sawa, sawa.
Kidogo tu.
Okay. Na mimi ngoja nipigie huyu mwingine. Tujue Punish. Ngoja nipigie Punisher. Halo.
Yes, bro, bebe.
Poa, ni aje? Aha.
Naam.
Kunaendaje huko?
Nimetoka hapa. Ni kweli yupo hapa.
Ni kweli yupo?
Ni kweli yuko hapa na alimshtaki semekana ni kuna mama moja sijui wa Sweden, sijui Sweden something like Sweden, walikuwa wawili.
Swiss. Wa Swiss, yeah.
Sweden.
Sweden.
Sijui ni Sweden, sijui Swiss, kitu kama hiyo.
Ni Swiss, yeah, ni Swiss, ni mwa heaven.
Na hii kesi yenyewe si ya Mombasa, ni ya Syokimau, Syokimau kwa sababu ni barua imetoka Syokimau, wakatumiwa watu wa huku ili wamshike. Kesi yake iko Syokimau, sio hata huku Bamburi.
Sasa Syokimau ni wapi?
Nairobi huko.
Nairobi.
OCS wa Syokimau Nairobi.
So ina maana sio Ala.
Syokimau si ni Si hiyo kesi iliwahi kushtakiwa huko Syokimau. So barua ikaandikwa na OCS wa kule kuandikia askari wa huku ili waweze kumkamata ili kesi yake iko huko.
Ipelekwe.
Ni kesi aliyoandikiwa pale ni cyber crime.
Mayo. Cyber crime.
Ni cyber crime.
So it means kama ni kesi ya Nairobi, maybe sio Mwapembe. Mwapembe si ni mtu wa Mombasa au?
Wanawake wawili hao, kuna wanawake wawili inavyosemekana pale ndo wamemshtaki.
Oh, labda wameshirikiana.
Walikuwa hapo wawili na yeye mwenyewe wawajua, maanake walikuwa hapo akakataa. Nasikia wakati arrest akakataa kuingia kwenye gari lao, akaingia akaenda na gari yake.
Oh.
Akaenda station mpaka na gari yake mwenyewe. Gari yake hata iko hapo.
So ina maana hao wahusika wapo kwa ground already.
Wahusika walikuwa hapo kwa ground.
Mayo. Yaani wameamua Yaani wanaamua kumpiga threesome wawili kwa mmoja.
Wahusika wako hapo kwa ground. Lakini walikuwa na akili ya kumfuata jioni kwa sababu walijua hii jioni itakuwa ngumu kutoka. Unajua kuna kitu ilitokea hapa na station moja hapa, kuna mtu alitolewa usiku na sheria hairuhusu mtu kutoka usiku station.
Sheria hairuhusu.
Hauruhusiwi kutoka, hauwezi toa mtu ambaye amekuwa ndani usiku.
Mayo.
Kisheria yani. So itabidi mpaka asubuhi, na kama ni mpaka asubuhi, kwa sababu hii kesi ni ya Syokimau. Sasa hawa hawana uwezo wote, wao lazima watam hand over kwa wale askari wa Syokimau. So Syokimau kesho watapigiwa simu waambiwe kwamba ule mtu wenu mliotuambia tumshike tushamshika. So wale watatoka na gari kule waje wamchukue hapa.
Wamchukue, watoke Nairobi waje mfuate Mombasa, wamrudishe Nairobi.
Ndo kwenye kesi yake sasa bwana.
Mayo, na kesho ni holiday. Sasa itakuwaje?
Sasa hawa hii kitu walikuwa wamepanga hawa.
Oh, hawa mama wana akili.
Wamepanga ili holiday kwa sababu holiday it means atakaa kesho Saturday Na Sunday mpaka Monday.
Monday.
Lakini anyway, we'll try to see if we can help maybe. Na we'll see you tomorrow. But saa hii is impossible kwa sababu ya hii kuna kitu ilitokezea usiku. So hakuna askari yoyote yani anaweza jaribu ku go over that. Hii tena story ya mitandao mitandao, so lazima watu waone venye watafuata sheria.
We?
Lakini all in all yuko pale, nimemuona.
Umeongea naye?
Yuko sawa. Yuko sawa, hana maneno, yuko sawa kabisa, hata yuanywe juice.
Anakunywa juisi tena, ana raha gani ya kunywa juisi jela?
Si jela, ni sel pale, amekaa mahali pazuri, si hata amewekwa huko kwenye, yuko mahali pazuri kabisa, ankaa kabisa kwenye kiti na meza.
Hii ni too much information.
Ni venye tu atakaa hapo mpaka asubuhi. Nimeona watu wengi hapo, naona sijui kina Dula, sijui kina nani, naona hapo.
Oh, wote wako hapo maskini, watu wa magazeti, Mungu awabariki sana.
Magazeti naona hapo, kuna mwingine hapo sema ametumwa na Emi America, sijui yuko hapo pia namuona.
Eh? Emi America?
Sijui nani America nimewacha hapo.
Oh, ina maana ni watu wengi ambao
So watu wako watu wengi ambao wanataka kumsaidia, sio?
Kuna wengine ambao wanaishi majua kwa hapa. Kuna mmoja alitaka kumpigia OCS, wanajuana. Yuko hapa kwa live yangu.
Lakini pia kuna wenye inaonekana walipanga, walijua kimshika usiku huyo.
Walijua wakimshika usiku hiyo ndio kuisha, na wakawa wametarget hii siku ya nani ya weekend basi, yani ya holiday.
Kwa sababu Friday holiday, Saturday, Sunday mpaka Monday.
Na kwa nini kesi wanaipeleka Nairobi?
Sasa imeshtakiwa huko, kesi ni ya huko, ni ya Nairobi, si ya Mombasa. So hapa hata hakuna kesi, hapa wamearrest tu. Which makes the case more complicated.
Wananiuliza nikuulize kuhusu OB number.
OB number mtafanya nini nyinyi bwana? Acheni story ndefu.
No, maybe kuna njia nyingine they have the reason. Watu zaidi ya 5,000 hapa wanauliza OB number.
OB number sikusoma.
Si
OB number si ni tarehe ya leo. OB number si ni tarehe ya leo tu. Leo ni tarehe ngapi of 2016?
Oh, Mlolongo.
OB number huwa ni tarehe ya siku of 2026. Lakini nimeona ile barua, hii kesi si ya leo, hii kesi ni ya kitambo imekuwa.
Oh, walikuwa wanamtarget waje. Oh, so ni kesi ya zamani walifungwa kitambo.
Kesi nimeona ile barua inasema kwamba ikirefer, yani kuna kesi ya kitambo ambayo ndo hii kesi si kwamba imeripotiwa jana. I wish ningekuwa nimepiga ile barua picha.
Mwambie huyo Vali atume. Guys, mwambie huyo Vali atume request, mimi simuoni kwa guest, then atatuambia. Kwa hiyo barua ina maana barua kesi ni ya zamani, sema walikuwa wanasubiri wafike kwa ground wenyewe kwanza.
Kesi ni ya zamani, hii kesi si ya jana. Hii ni kesi ya zamani kwa sababu imeandikwa ile barua imeandikwa na OCS wa Syokimau kuambia kwamba watu wa Mombasa wamsaidie, wasaidie kuarrest.
Pesa ilitumika hapo.
Boscan.
Ilitumika kulingana ilitumika.
Usitoke, subiri kidogo. Val unasema?
Okay, mwenye nimeongea na yeye amesema saizi nayo hawezi nidanganya because it's late. Hawezi mtoa, but atashughulika tomorrow in the morning. So nitaku inbox.
Wale wanakwambia tu haiwezi onekana, lakini kesi ni hiyo, kesi si ya hapo. Na kesho asubuhi hawa hawana jurisdiction ya kumtoa kwa sababu kesi sio yao.
Ni ya Mlolongo.
Wao walikuwa ni kuarrest tu, kesi si ya hapo.
So ina maana OCS wa Mlolongo ndo aliomba polisi wa Mombasa wazi kumsaidia.
Syokimau.
Sio Kimau.
Syokimau.
Yeah.
Ndo ameandika, nimesoma barua kabisa hiyo barua nimeonyeshwa. Nimeonyeshwa Dambe alikuwa amehusika, alienda hata kumshika kabisa.
Syokimau.
Oh, inasemekana taarifa za ndani.
Sasa hawa
Ehe. Huyo ulimwona hapo Emani, huyo Ema ulimwona hapo ni mtoto wa Mwapembe.
hiyo Oh, huyo nimemwona hapo amevaa blue, t-shirt ya blue mrefu.
Huyo Ema ni mtoto wa inavyosemekana, yeah.
Mrefu hivyo. Nimemwona hapo hivyo ndo nimemwacha hata hapo
Syokimau hata lawyer tunaweza tumana huko Syokimau.
Ameandika mambo mengi bwana.
Eti taarifa ambayo imenifikia inasema kwamba hiyo kesi kweli ni ya kitambo, but Mwakio aliwahi kujitetea akatoa evidence kwamba hawa ambao wamenishtaki kwamba nimewatusi, hata wao pia wamenitusi, akatoa evidence. Hiyo issue ikawa imepoa kidogo, then wameenda kuiamsha tena upya sasa.
So I think
Boscan naweza tuma lawyer. My brother is a lawyer bana.
Steve Oscar nadhani wakati huo nadhani walizungumza nje nje, lakini yule alikuwa OB bado iko vile vile.
Mi bana
So hii ni OB ambayo wameiamsha tena ilikuweko.
Ni OB ya kitambo ambao wameamua kuyazua tu.
Maana imeandikwa pale of 20 ni ya nyuma, alafu Ikaandikwa 2026. Lakini kesi ni ya kitambo, imekuwa referred huku, yani kwa sababu mtu mwenyewe yuko huku ndio amshikie huku.
Basi. So si utaendelea kupush push huko, then na huyu Val pia push na watu wengine, tuendelea tu kuongeza zaidi yani.
Tamjulia kesho. Kwa saa hii usiku hakuna kitu.
Na inavyosemekana, taarifa nyingine ambayo naipokea kwenye meza yangu ya chai ni kwamba eti aitwaye Mwapembe aka Mwambingu, yeye amemtumia mtoto wake kumkamata Mwakio, yeye hayuko Kenya.
Kuna wanawake wawili hapo semekana ndio waliohusika. Wanawake wawili, mmoja sijui Sweden, sijui Switzerland, I don't know. Switzerland, I think.
Wanasema pia yuko Kenya. So, oh, okay. Huyo mtoto alitusiwa. Huyo mtoto ambaye tunazungumzia ambao ni Emma alitusiwa na Mwapembe naye akatusiwa. So mama na mtoto ndo wameshikilia kesi.
Okay.
Na wote na inasemekana na ndo naambiwa kwamba yuko kwa ground, kumbe ameshafika pia.
Hakuwa hapo, alikuwa nadhani, hakuwa hapo. Alikuweko.
Haya mambo ni mazito.
Lakini hiyo kesi ni hiyo tu, watamzuia hizo siku kadhaa, si kesi kubwa hiyo. Atapewa tu cash bail na
But kama Mwakio aliwahi kutoa evidence na hiyo issue ikapoa na ni OB ya kitambo wameamua kuzua tena upya, so ina maana hapo ni mchezo wa pesa bwana.
Pale kidogo kuna wenye wanaonyeshana ubabe.
Kuna walakini kidogo hapo, ni mchezo wa pesa hapo ya.
Sawa Boscan.
Sawa sawa, shukrani sana ndugu yangu, asante sana.
Poa.
Haya.
Poa poa.
Haya. Too much information guys. Na sio ni Syokimau. Mbona kesi tolee Mombasa ipelekwe Soki? Mtake. Mimi kazi yangu ya kumobilize, namtakia kila la heri, Mungu aweze kumtoa. Val pia amepiga simu na wengine wako kwa ground. Inasemekana kwamba kituo cha polisi kimejaa watu ambao wengi wamejitokeza kuja kumsaidia Mwakio. So tumwombee kila la heri. Tumwombe. Mi kazi yangu nilishaifanya kama binadamu. Guys, wacha kuniambia Kiki, sina namba ya Kiki. I don't have her number. Sasa Kiki atafanya kitu gani? Uzuri namba naitupa Sunday na ni Tuesday. Wait, wait, wait. Ngoja. Ni Kiki? Ngoja. Mi najua sehemu ya kuwapata hao wote hao. Wait kidogo. Mimi si ndo DCI wa hii TikTok. Wait nikuonyeshe. Kiki, popote ulipo. Instagram ndo huyo mke wa gavana atapokea kweli huyu? Tena wewe ndo ulikuwa unamtumiaga Mwakio vibaya hawa. Apokee. Kiki yuko hapa guys. But Kiki issue haimuhusu na huwezi kufanya kitu. Issue iko mikononi mwa nani? Mwa polisi. Hawezi badilisha kitu. But najua yuko hapa. Nakwambia kwenye shida ndio utajua marafiki na maadui. Mimi Mwakio sio rafiki yangu hivyo, but sipendi watu kukamatana na nyote mmepigana vita, unaona? Hii kesi yao hainihusu. Hainihusu, but tunatetea tu Mwakio aweze kutoka yani. BK, hata wewe Mwakio pia alikutusi wewe. It is okay. It is okay. Inakuhusu kitu gani kama alinitusi? Ikiwa mimi mwenyewe ndo namtetea sasa hivi hapa na kama unadai kwamba alinitusi, pilipili sio ile inakuwashia nini? Mkamba, habari yako? Umefika huko? Ah, na nikisudo toka hapo. Aya, mtandao okay. Mtandao, next time ukipanda hapa juu uwe na decorum. Unaona ndugu zako wengine hakuna hata mmoja aliongea hapa, but una kiherehere kama goli la kwanza. Haya, chukua mic mtandao. Thank you Shaz, thank you so much.
Just give me a second. Yeah, Boscan, hi. Sorry, nimetoka nje sasa. Yeah, niko nasemaje Boscan, unasikiza?
Eh.
I think we've all done our part. I mean, it sounds so complicated, but now it was just being solidarity. So you together with this team at Jirani, we've done our part, and that's the best thing about internet. We can come together when one of us in trouble. Hata kama tuelewi, lakini tumesimama na yeye tu yani tu. And I think that's what we should do for now. Just in solidarity. Na vile umesema tu ashai kutusi wewe, aituhusu sisi, but here you are, using your platform to showcase like we can stand together as a family, as TikTokers. So for that nakuvulia kofia tu. Na even these people guys here, watu wamefanya that hashtag, that hashtag has gone viral because of you guys. So comment section, you are very, very powerful. And please believe me, you are powerful. Without you, manze, story ingefika. So for that, we thank you for that. And yeah, we continue being together, kushambana, tutashambana too. But lesson is, now we know where to draw the line. But hii kesi ni noma tu Boscan, ni noma tu yani. But nashukuru sana tu.
Watauana bwana. Mimi mengine yanihusu. So nimemaliza guys.
Yeah, tuachia.
Yeah.
But nashukuru Boscan, thank you very very much. Sasa niende mtaani manze, sina gari.
Kwa namna ulivyonikausha mate kwa mdomo, usiondoke bure.
Eh?
Mgeni wangu amepanda hapa na kari mrembo nataka kuzungumza naye. Unafungua mic mara kumi kumi mtandao.
Ah, sio hapana, sio umenikazia kwani kuna ubaya kusalimia wageni jamani?
Au ulihisi Kwa mali safi?
Boscan, si hapa ni nyumbani, lazima nisalimie mgeni pia mimi.
Hapana, inakuhusu kitu gani sijakupa karibu?
Yeah?
Umenibo.
Ah, wewe tulia buda. Sasa Ya taxi niende nyumbani.
Haya.
Kweli niko kwa giza.
Haya, sawa.
Free Mwakio, free Mwakio.
Ala. Nilisema katika watu wa kwenda rehab na wewe unatakiwa kupelekwa rehab.
I tell you what, I will take that. I will take that, Boscan. Listen, anyway, thank you Boscan. Nashukuru sana tu. Acha niende nikasalimie wakuu wangu.
Haya.
Boscan, nashukuru. Thank you so much, Boscan. See you later. Thank you very much.
Okay, welcome.
Yes, thank you, thank you.
Thank you Marokombe. Aki mtandao huyo. Eti thank you. Thank you where? Asante bila coins ni asante hiyo. Ushanipigisha makelele. Thank you, thank you. Nenda rehab. Nenda rehab. Wewe usiniambie nipigie Kiki. Wewe ambaye unaniambia peace peace Kiki Kiki no. Pia wewe mpigie. I have done it my ambapo nina uwezo wa kufanya nimeshamaliza. So ambacho mimi siwezi kukifanya una uwezo wa kukifanya wewe. Thank you. Huyu ana network ashuke. Nataka kuongea na watu kama saba then nifunge live. Guys, mambo ya kupiga simu sio ya nini alishaisha. Nitakublock ukiniambia tena msiu ukinitaja majina watu wa kupigiwa kuwatafuta. Nitakublock. Roli, una uwezo wa kumtafuta huyo Mosiria hata wewe, sio lazima mimi. Thank you. Hiyo chapter nimefunga. Nimejaribu kadri niwezavyo. So msinipelekeshe. Yeah. Huyu ni nani sasa?
Kaka Salamu alaikum.
Habari yako? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaif halukum?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Anta bikhair?
Alhamdulillah.
Ala, unajiitwa one one. Haya tu, hebu tukuone bro, tusalimie vizuri.
Ami nimekuja tu kusema asalamu alaikum ndugu yangu. I love your content. I love the way you stand with people. Hivyo tu.
Bas, inatosha. Mungu akubariki pia zaidi. Asante sana.
Mungu akuweke miaka mingi, akupatia afya njema.
Shukrani. Amin.
Ya, hilo tu.
Na hii jina yako one, manake nini? Kwani uko kadi?
Mbaya tena.
Hapo sasa. Hapo umenikosha. Yeah. Asante sana.
Nakushukuru sana na nashukuru Mungu. Mungu akupe.
Haya.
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 Okay.
Haya. BK unatafutwa. Haya. Haya. Natafutwa tena.
Na nini? Natafutwa na nani? Huyo ni Kimambo. Kimambo ni nani? Unatafuta kwamba Olundi. Kamambo. Mimi sichezi hiyo ligi. Hizo ni ligi za kinauka. Za mambo Kamambo, sijui nini nini. Hizo takataka sio za kwangu.
Boskani, mambo.
Halo.
Uko aje?
Salamu ni moja, niko poa.
Hata mimi niko poa. Haki, asante Boskani kwa kunipandisha kwa live yako leo. Mimi nakupenda tu bure.
Hebu nikuone Abu. Hebu nikuone unakaa tu sawa. Yeah. Wow. Nimependa sauti yako. Hebu pokea upako. Yeah.
Sawa. Ngoja nifungue kamera. Boskani.
Aki shangazi. Uko wapi Abujubuju?
Niko poa.
Unapatikana wapi?
Uko aje wewe?
Napitia magumu.
Leo niko Saudi.
Unauza madawa, unauza nini hapo? Uko pharmacy?
Siuzi madawa, nilikuwa store, hapa ni store.
Mashallah.
Nilikuwa store kuchukua kitu, niko jikoni napika. Sasa nikasema ndio nilikuwa nakusikiza hapa, nikasema nitume request nikusalimie.
Unapika nini jirani hapo?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.